Donald Trump alipoanza kampeni yake ya urais wa Marekani mwaka 2024, mmoja ya wafuasi wake mashuhuri alikuwa ni mtoto wake mdogo Barron Trump. Akiwa na umri wa miaka 18 tu, Barron alicheza nafasi yake kushangaza lakini yenye ushawishi katika kampeni hiyo, jambo ambalo limevutia umma anapoingia katika ulimwengu wa siasa ambao familia yake imejulikana nao kwa miaka mingi. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na Trump, Barron alishiriki kutoa mapendekezo ya mikakati muhimu ya kuwafikia wapiga kura vijana. Moja mapendekezo yake ilikuwa ni Trump kuonekana katika podcast maarufu, ikiwa ni pamoja na kipindi kilichovuma kwenye podcast ya Joe Rogan ambacho kilivutia hadhira ya vijana na kusaidia kuziba pengo la kizazi. Mbinu hii ilichangia kuongezeka kwa umaarufu miongoni mwa vijana, kundi ambalo Trump alilenga sana katika kampeni yake. Pia Barron alionekana katika mikutano mbalimbali na mikusanyiko ya kampeni akiwa na baba yake, akionyesha uungaji mkono wake na mshikamano wa familia. Wanakisia kwamba utulivu wa Barron na mtazamo wake mpya viliongeza thamani kwa mikakati ya baba yake ya kufikia wapiga kura wapya, hasa vijana wanaopiga kura kwa mara ya kwanza. Barron Trump anaanza mwaka wake wa kwanza katika chuo kikuu cha New York katika shule ya biashara ya Stern baada ya kusaidia ushindi wa baba yake urais wa Marekani wa mwaka 2024, jambo ambalo linamfanya Barron kuwa mtoto wa rais kwa mara ya pili katika maisha yake machanga. Je, kijana wa miaka 18 hujibu vipi maswali ya wanafunzi wenzake kuhusu mitazamo yake ya kisiasa? Tuambie, katika umri wako wa miaka 18, jambo gani kubwa umelifanya kusaidia familia yako na kuleta mageuzi makubwa? Ripoti ya Media Wire Express, na mimi ni Joseph Mwanawaisangura.